Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tuna mada nzuri ambayo tunaenda kushare. Leo tunaenda kuangalia ishara kuu tano za hatari kwamba mume wako anataka muachane, na bila shaka lazima tuangalie ni nini ufanye ili uweze kuokoa ndoa yako ili usije ukaangukia kwenye taraka. Sasa hapa inawezekana kwamba huenda kuna ishara zimeanza kuonekana kwako na unaziona kwa mpenzi wako, ni mume wako, na unakuwa unajiuliza hivi ni nini hii inamaanisha? Na ukiangalia hizi ishara basi jua kwamba, na ukiona kabisa zinaelekea maisha yako, jua kuna hali ya hatari ambayo inaendelea kwenye ndoa yako. Na kama ukiona kweli zinakuhusu, ni beta uanze kuchukua hatua mapema, kwa sababu kadiri unavyochelewa kuchukua hatua ndivyo unavyotengeneza hali ya hatari zaidi kwenye familia yako. Na hizi ishara ni ishara zipi? Tuanze na moja. Ishara ya kwanza kabisa, mnashangaa kwamba mnabishana kwa chochote na kila wakati. Na hili huwa linatokea kwamba utofauti sawa kwenye mahusiano unakuwepo, lakini sasa inafikia the end of the day mwenzako anachelewa hata tu dakika 5 aidha kufika nyumbani au kwenye chakula, na unakuwa unashangaa hivi, kwa nini mpenzi wangu nimemwambia aje tule, lakini sasa unashangaa yeye yuko busy na mambo mengine, au unashangaa mnaenda kitandani bila kutatua tatizo lililotokea, mwenzi wako akiwa na hasira. Ukishaona hivyo, jua hiyo ni hali ya hatari, kwa sababu huwa kuna kanuni hivi kwamba mtu fulani akiwa hafurahii kwenye mahusiano na hawezi akavumilia, kwa sababu akiwa anamuona yule mpenzi wake ambaye anasababisha aidha changamoto, basi atakuwa hajisikii vizuri na anachokiwaza ni kwenda mbali ili apate uhuru. Lakini pia nakushauri kwa hili, ili uweze kuokoa ndoa yako, basi jifunze kutogombana kwa vitu vidogo, jifunze kupuuza vitu vidogo vidogo, jifunze kutoshikilia vitu ambavyo vinaweza kuleta migogoro. Lakini kitu cha pili au ishara ya pili kwamba mume wako anataka kukimbia, unashangaa wewe na mwenzi wako hamuhitaji tena kujaribu kutatua migogoro. Migogoro kwenye mahusiano sawa, yaweza ikatokea, lakini je, mnachukua hatua gani kila mgogoro unapotokea kwenye mahusiano kutatua? Na kama ikitokea sasa mwenzi wako wewe sasa hamjali kabisa, au unaona ni mume wako hajali kabisa, ukosee usikosee, yeye he don't care, yeye anaendelea tu na maisha yake. Jua yeye anachokiwaza akilini kusema sasa huyu nimeshamchoka, it's better nikae kimya sasa hivi, kitakachotokea ni kuja aidha kudai talaka au muda mwingine kumkimbia huyu. Sasa lazima uangalie ni nini kinaleta ugomvi ndani ya mahusiano yako na anza mara moja kukishughulikia ili mrudishe mapenzi yenu. Lakini jambo la tatu ni lazima unashangaa kwamba anaondoa mapenzi na hisia za kimahaba kwako. Inawezekana mwanzoni mlikuwa ni very sexy, mnapiga story, mnachati, lakini muda mwingine mnatoka out, au muda mwingine mnashangaa mnajadiliana maswali tu, maswala ya msingi, na kama kwenye kufanya zile tuseme interaction labda au namna ya kushawishiana kimahaba mlikuwa mnafanya sana, lakini siku za hivi karibuni umeona kabisa umuelewi. Kwanza hafurahii kuwa na wewe, kutembea na wewe, kuwa karibu na wewe. Sasa ukiona hivi, jua kwamba kuna namna humvutii au kuna mwingine ameshampata anamvutia zaidi. Sasa lazima uwe makini, tafuta namna ya kujiweka sawa. Kama ulikuwa haunawi, hauogi vizuri, haujiweki vizuri, una maneno machafu, una tabia mbaya, anza kuziondoa ili umtengeneze kihisia na kimahaba ili akurejeshe. Lakini kama yeye pia alikuwa na vitu ambavyo huvielewi ambavyo ni vibaya, si beta mumkalishe chini, mlizungumzie hilo tena, sio kwa kumng'ang'aniza na kumlazimisha, ila ni kama unampa maoni ambayo yatamjenga na ndoa yenu izidi kustawi. Lakini jambo la nne ambalo ataonesha mme kwamba anataka kukimbia ni kwamba unashangaa kwenye ndoa yenu hafanyi tendo la ndoa kwa muda mrefu. Mwanzoni mlikuwa mnafanya tendo, mnakuta labda kwa siku mara moja au kwa siku mbili hata mara mbili au mara moja, lakini unashangaa wiki imekata, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, hamfanyi tendo la ndoa. Kumbuka kitu kikubwa na namba moja kilichowakutanisha wenzi wenu sana sana, namba moja Cha ndoa ni tendo la ndoa. Sasa inapotokea hamshiriki, na maana kwanza hamna mvuto, hamvutiani kimahaba, hakufikirii, na anavyokuona inawezekana anahisi huyu mbona sivutiwi naye, au ameshapata sehemu nyingine ya kujiliwaza kihisia na kimwili. Kwa sasa angalia changamoto iko wapi kwenye tendo la ndoa, rekebisha hicho kitu ili uweze kumrejesha mpenzi wako asikukimbie. Lakini cha tano, unashangaa anaanza kukaa mbali na wewe, au unashangaa anatawaliwa na mambo mengine. Mwanzoni alikuwa anapata nafasi, anapata muda kwa ajili yako, mnakaa chini, mnazungumza. Lakini sasa hivi unashangaa ukimuhitaji, unashangaa niko busy bana sasa hivi, au ni yani, unashangaa kuna vitu vinampelekesha, vinamtawala zaidi. Labda anapenda mpira, labda anapenda nini. Japo mwanzoni alikuwa anapenda mpira, lakini alikuwa anakupa nafasi. Lakini sasa hivi ameuchukulia mpira au amechukulia watoto au muda mwingine amechukulia kazi anayoifanya kama ndo namba moja, kwa unakunyima nafasi completely. Ukishaona hivi, jua mume wako anataka kukimbia au anataka taraka kwako. Sasa it's better uchukue hatua zile nilizokuambia za kujiweka sawa, kutengeneza mvuto wako na muonekano wako, lakini pia kama ni king'ang'anizi kwake, punguza ile ung'ang'anizi kwake, lakini mpe, mwachie uhuru, mwachie nafasi, ili sasa aonekane yuko huru, na hapo wenda atarejesha mapenzi kwako na ndoa yenu iweze kudumu. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Napenda ndoa zenu ziwe na mafanikio, lakini pia mstawi na mwelewane. Sio kila mnaingia kwenye mahusiano, lakini baada ya muda mnaachana, unakuta unaharibiwa plani zile za kwenye maisha, na at the end of the day muda unapita na haujafanya kitu chochote kwenye maisha yako. See you on the next lesson. Thank you for watching.